Mwambie leo ni fire. Hakuna mahali shetani atakaopita. Ehe, mwambie hakuna mahali ambapo shetani atapitia. Ona huyo, ona huyo. Ona huyo ambaye atabasamu huyu, mwambie nimekukamata tayari. Mwangalie huyu ambaye hatabasamu, umwambie ka shetani kutokufaa kutabasamu kameanza kukushika nguo. Umemwona? Umemwona? Tamotebe akasambo kawanzire kugosohera wangu gamba amina. Tamotebe akasambo kakusunda yanga akayo. Tibanga. Mwambie jipangeni kabla kapepo hako kajaingia. Bwana asifiwe. Somo la mchana wa leo, kubadilishiwa ulichopewa na Mungu. Kubadilishiwa ulichopewa na Mungu. Unaweza kupewa kitu kizuri na Jehova, lakini kapepo kanapokuingilia kana kutoa ile ambayo uliyopewa, kana kuingizia mambo mengine yanakutawala maishani mwako. Hako kapepo ndiko tunasema lazima kataondoka, lazima katashindwa, kazia lazima kataporomoka, hakawezi kakatutingiza ndani ya maisha yetu. Kuna kapepo kanaweza kuja wakati Bwana angetaka umfurahie, kanakuja kanakukamata, hawezi kutabasamu, hawezi kumshukuru Mungu, maana kapepo kamekutingisha. Mwambie rafiki yako hakaniwezi leo. Wafalme wa Kwanza 3:16 hadi 27. Tunazungumza juu ya wamama wawili. Na mchungaji amesema, mama usikae mwenyewe, lazima tukae na wewe hapa ili kanapopita kanapokuwa pande hiyo utakaona, kanapokuja pande hii kwangu mimi ni fire, ataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuweko na mama wawili wakati ambapo ulifika wa kuzaa, hawa mama walizaa vizuri sana. Hakuna mtu ambaye hakuweza kuzaa, wote walizaa, ijapokuwa wa kwanza alizaa leo, mwingine akazaa baada ya siku 3, lakini walizaa kwa zamu moja, walizaa kwa mwezi moja, walizaa kwa wiki moja, hata kama sio wiki moja, yaonekana kwamba ni karibu sana. Lakini hao wamama baada ya kuzaa, kuna mambo ambayo yalitokea. Mungu aliwapa watoto, lakini kuna mambo yalitokea. Kuna mama mmoja ambaye alipewa mtoto. Baada ya kupewa mtoto, hakujua kutunza huyo mtoto, na huyo mtoto alikufa. Baada ya mtoto kufa, yule mama alikuwa na akili ya kipumbavu, akasema ya kwamba mtoto wangu amekufa, lazima nimwenyemelee wa ndugu yangu ama huyu dada yangu. Baada ya kuwaza vibaya, akachukua yule wa dada yake ama yule mwenzake akamwekea kitandani mwake. Bwana asifiwe. Napenda sana hilo neno. Naomba ukanisomee hiyo Wafalme wa Kwanza 3:16.
Nasoma ilivyoandikwa.
Nasoma ilivyoandikwa. Hey. Thank you very much for that.
Wafalme wa Kwanza mstari wa 3:16 inasema, ndipo wanawake wawili
Mhobono abagaikuru babiri
makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake.
Bakamugera omugambi bakimera mbere yaye.
Na mwanamke mmoja akasema,
Umugaikuru umwe akagamba iga, Bono enokuane
"E bwana wangu, Mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja,
uni hamwe n'omugaikuru uno kunyumba imwe tumenyere
nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani.
uni nare nibuye egakeno tore nawe hamwe nyumba.
Kisha siku 3 baada ya kuzaa kwangu,
Bono baada y'ichinsiku isatu ukwibura kone
ikawa mwanamke huyu naye akazaa.
omugaikuru uno nawe gahekirenga nawe wiki akaibura.
Na sisi tulikuwa pamoja,
Na bono bwaito nare nyori hamwe turenge nawe engakeno tore tiboyi.
hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani
Ketore no muntu uri wonsi uno nare nyori arenge kumugi gwaito uyu tumenyerehe.
isipokuwa sisi wawili tu.
Ketatiga baito bene tore babiri kunyumba iyo.
Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku,
Bono umona umugaikuru uno nare akure butiko.
maana
Maana
alimlalia.
kukugira nare amurarigi.
Akaondoka kati ya usiku,
Bono hane are amurari umwana uno agakwa akaricho kubutiko.
akamuondoa mtoto wangu bafuni pangu,
Akaimukia omwana wane ukuro guchimba ruchane.
mimi mchakazi wako nilipokuwa usingizini.
Uni omwana wawe no kwihana nare nyori ndaisitero nihiribu.
Akamweka kifuani pake,
Akayakahira omwana wane ora kugikuba keye.
na mtoto wake mwenyewe
No mwana wayo rareitire.
aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu.
Akamundetera agakurora kugikuba kene.
Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu,
Hane nare mbichokere gusinde hane nare misukiri nkyo igango nkyo mwana wane.
kumbe amekufa.
Kumbe amwitire.
Hata asubuhi nilipomtazama sana,
Bono hane nare nkibuga kyabuya ngaisunchaka no mwana nakuri kugikuba kene na eitirwe.
kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa.
Kumbe to mwana wane nare nibuye he.
Ndipo yule mwanamke wa pili akasema,
Obano mugeikuru no kabiri akagamba iga.
sivyo hivyo,
Si?
sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai
Tigo he. Omwana wane nono ipuye ne wali muhoru.
na mtoto wako ndiye aliyekufa.
No mwana no kure ne wao.
Na mwenzake akasema,
Na ono iki akagamba iga.
sivyo hivyo,
Eha yobene.
bali mtoto wako ndiye aliyekufa
Ono akure no wao, ono atakure no wane.
na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme.
Nkeha yo bagambira iguru y'omonene gakero bahirikina omugambi.
Ndipo mfalme akasema,
Omonene akagamba iga.
huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa.
Ono aragamba iga. Mwana wane no muhoru. No wao no akure.
Na huyu anasema sivyo hivyo,
Na ono aragamba iga. Ono no akure wao no wane no muhoru.
bali mtoto aliyekufa ni wako na aliye hai ni wangu.
Ono akure no wao na ono aringo muhoru ne wane.
Mfalme akasema,
Mugambi akagamba iga.
nileteeni upanga.
Leta hayo banga iga.
Wakaleta upanga mbele ya mfalme.
Bakalete banga kumanene.
Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili,
Mugambi akagamba iga. Ndatunakenge omwana ono ebibande bibiri ono aringo muhoru.
kampe huyu nusu na huyu nusu.
Nehe ono enusu na ono ahire enusu.
26 nasema, ndipo mwanamke yule
Ehe. Bono kaikuru omwe kobayo.
ambaye mtoto aliye hai ni wake
Ono ananyori omono orali muhoru no wae.
akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma,
Agateba mugambi iga. Ukugira na iguru buru na machichi munsi aya kamahero mwana wae ra machichi.
akasema, E Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai,
Kagamba iga. Nokwana. Mwana nali muhoru
wala usimuue kamwe.
otakachumwite.
Lakini yule mwingine akasema,
Lakini ondo nakagamba iga.
asiwe wangu wala wako, na akatwe.
Ange kubuwana ange kubuwao kalegeka.
27.
Turakobera mfungate.
Ndipo mfalme akajibu akasema,
Omugambi akagamba iga. Akagamba iga.
mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai,
Kaho mwana ono mugaikuru no alinge muhoru mwana ono
maana yeye ndiye mama yake.
kukugira na wali kwao.
Baba, libariki neno lako, ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Abagaikuru babiri, wanawake wawili walikuwa wanaishi mahali pamoja, wakazaa watoto, na wanaonekana kwamba wote walizaa, kama ni wavulana ni wavulana wote. Baada ya siku tatu mwingine akazaa. Hao watu namba moja walipewa na Mungu hao watoto. Bwana asifiwe. Walipewa na Mungu hao watoto. Walikuwa wamemuomba Mungu kawape watoto, na ilipofika masaa yao na wakati wao walipewa watoto. Kama vile wewe kuna kile ambacho Bwana amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kile Bwana amekupa. Hata mimi Mungu amenipa uhubiri. Amen. Nikilala utaenda. Nikilala unaweza sikia Amos Mwita amechukua. Bwana asifiwe. Na yeye akilala atachukua uimbaji. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa hao wamama wamekuwa sehemu moja wakati walipozaa, ikafika usiku wa manane, kuna mama mmoja ambaye alizaa lakini hakujua kulea mtoto, akamlalia yule mtoto akakufa. Baada ya yule mtoto kufa, maana huyu mama alikuwa makini, maana ameisha ua, ameisha haribu, akanyemelea yule mtoto akakufa. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, mtu mhalifu anajua sana kukosoa makosa. Haleluya. Ningaliagandirika arugiheng'anepa. Haleluya. Maana ameshindwa kumaintain. Ehe, leo nitajifundisha Kiingereza. Alijifundisha maintenance ilikuwa ndani yake kwa wingi. Alikuwa na ile vitu defense. Unajua defense, aliweka ukuta wa kumzingira, ukuta wa kuleta mambo matamu ambayo yatamletea mtu mwingine. Hata kale katoto angepewa angeua tena. Tunasikia 26 vile alisema, awe wangu asiwe wako, awe wangu awe wako, akawe. Bwana asifiwe. Yaani ameongea ameongea, lakini mwishowe anaanguka. Awe wako awe wangu, lazima kaupanga katapita. Upande mmoja upewe, mwingine nipewe. Hana huruma. Bwana asifiwe. Huduma uliopewa na Mungu, kwa sababu hauna huruma nayo, itaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ambayo Bwana alikuwa anataka kubariki, usipokuwa mwangalifu na mwenye bidii katika hiyo kazi na hiyo maono ya Bwana na hiyo baraka za Mungu, usipokuwa na bidii zitaondolewa ndani mwako, hazitakuwa ndani yako tena, mwingine atachukua, maana umelala, bidii yako imeanguka. Najua, wacha nikwambie, ukimuona mtu ambaye hana bidii kwa kazi yake, ana maneno mazuri. Haleluya. Ana maneno mazuri, atakukalia, utasema ukaone mtu no, anasemanga ukweli kabisa, anasemanga ukweli, huyu mtu ako sawa, huyu mtu ako sawa kabisa, amekosewa, kumbe huyu mtu ndio ameua. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yule mama mwingine akasema, mwenye busara, yeye hakuwa na mambo mengi, maana alijua ya kwamba nilichopewa na Bwana nimekilinda Mtu ambaye yuko na kazi aliyopewa na Mungu anajaribu kuing'ang'ania iishi. Haleluya. Hata hapa mimi ni mhubiri. Ni vizuri ning'ang'anie uhubiri huu ili mtu mwingine anapokuwa akihubiri nifurahie. Haleluya. Mama huyu mama akasema, mtoto huyu asipokuwa wangu awe wangu akatwe. Na huyu mwingine akasema, huyu mama, huyu mtoto awe wangu asiwe wangu, hapana, asikatwe. Sasa ninakuja kwako, kuna kitu ambacho Bwana anataka ukifanye na kuna kitu ambacho Bwana amekuamurisha kukifanya ndani ya nyumba ya Mungu. Number one, Mungu amekuita uwe mwaminifu. Utakapokuwa mwaminifu mbele za Bwana, kuna vitu Bwana anaachilia juu yako. Kuna vitu Bwana anashusha juu ya maisha ya familia. Na wakati Bwana atakaposhusha ndani ya familia yako, utabaki ukifurahi, utabaki ukishangaa, utabaki ukimwinua Bwana kwa sababu ameshusha baraka zako. Ukimwamini Mungu. Namba 2, wakati unapomwamini Mungu, wekeni bidii yako kwa huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kulegea, wacha kurudi nyuma, wacha kukaa kwa maneno, kaa kwa neno. Kuna watu ambao wanaanguka aina hii, mtu anakaa kwa maneno, anaacha neno. Yule mama alipewa, lakini akalalia mtoto akafa, lakini akarudi akakaa katika maneno. Tena maneno anapoanza kabisa, anapoweka, unasikia ni ukweli, na anatengeneza. Unasikia vile alitengeneza? Alienda usiku, amemuua mtoto wake. Namba 1, akaenda akachukua yule mtoto wake, akaenda akapeleka kwa yule mtoto mama mwingine, akaenda akamwekea, akarudi akachukua yule ambaye yuko hai, akaenda akajiwekea, akalala. Mkubwa mkoro mnafiki. Bwana asifiwe. Mkora ametunga sentensi ambayo inaeleweka. Hata kama ni wewe ungeenda tu uende asubuhi pale useme nataka kuingia katika nyumba hii, hodi. Watasema karibu. Ukienda utaambia huyu mama buyawarai, anapokuja na mtoto utaona mtoto yuko hai, na huyu atakuja useme huyu aliua kumbe. Na ukweli utasema huyu aliua, huyu hakuua, na kumbe ni huyu ametengenezea huyu njama. Kwa hivyo kuna watu werevu sana wakati ambapo wanaanguka, chunga sana. Wanakuja na mistari, unajua kilichosababisha mimi niliona ya kwamba wacha nimwachie kwa sababu anaweka Kiingereza kidogo, anaweka Kiswahili, anaweka Kikuria, anaweka Kimaragoli, Kikisii na ndere na Kikuyu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe yeye ndiye ameanguka. Vile vitu aliyepewa na Bwana ameviangusha mwenyewe, anaanza kufanya defense. Na acha nikwambie mpendwa, huyo mama mwenye busara alipopewa ukweli, mtu wa Mungu, kuna mahali ambapo Bwana anaweza akakuweka, lakini uende upate majaribu.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunapataka majaribu. Ama wewe hauna majaribu? Unajua sasa nimeona kumbe niliye naye hapa ni mzee wa kanisa, au wengine sijui wako nyumbani, sijui wanapalilia. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunapataka majaribu. Huyu mama alipata majaribu ya kuletewa mtoto aliyekufa. Ijapokuwa alikuwa ameokoka, majaribu aliyoyapata ya mtoto aliyekufa amewekewa kifuani, alijua kuhepa na kuzungumza na Mungu. Akasikia sauti ya Bwana inasema, usimuue mtoto wako, ni heri apewe mwingine, lakini asikufe. Dhamiri. Je, kilicho ndani yako kinakupa dhamiri gani? Kikufe ama kiendelee? Bwana asifiwe. Kife ama kiendelee ndani yako. Watu wametamani sana kile ulicho nacho, kile ulichopewa na Bwana. Na kuna wengine wanazungumza wanasema, mimi sina huduma ndani yangu. Nani alikwambia? Haleluya. Nani alikwambia? Hata kule nyumbani kuna vitu ambavyo tunaona havina heshima, lakini kumbe viko na heshima sana. Je, nyumbani kwako kitu cha heshima sana kwenye vitu ni kiti gani? Kiti cha heshima, kiti cha heshima kwenye nyumba ama mji ni kiti gani? Sofa set. Thank you very much for that. Sofa set ndio ya muhimu sana katika nyumba. Je, unaweza chukua hiyo sofa set uende nayo mpaka jikoni? Bwana Yesu asifiwe. Akianamotaka kunyora rugere sofa set. Yaani ni magazeti mpaka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Je, inawezekana? Kwa hivyo kila kitu nyumbani na kila kitu ndani ya mtu kiko na sehemu yake. Sofa set ni ya muhimu kwa kukalia kwenye ile nyumba ya kukaa. Lakini mahali pa kupikia tena kuna kile kitu ambacho ulikuwa unasema hakina maana, hautaki kukitoa kwenye wageni. Nikwambie, hata mimi nikiwa mgeni nikija kule nyumbani, lakini nimekuja kwamba nipike, niingie jikoni nikaange, hicho ndicho cha muhimu utakayenipa nikulie. Haleluya! Hata kama mimi ni mgeni, ukiniletea sofa set kwenye jiko nitashangaa sana. Si ni kweli? Kwa hivyo mtu wa Mungu ambaye ameitwa, amekombolewa na Bwana ni wa muhimu kwa nyumba ya Mungu. Na kuna mahali anafanya vile unakaa hivyo, kuna mahali pako, kuna vitu ambaye unastahili kuvifanya katika nyumba ya Mungu, ila kinachosababisha watu wasielewe, aseme mimi sina kazi, haujauliza Mungu kazi yako ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Haujauliza Mungu kazi yako ni gani, akwambie. Hawa wamama walikuwa wametamani sana kupewa watoto, lakini kulinda ikawa shida. Wapendwa, lindeni wokovu uliopewa na Mungu. Bwana asifiwe. Linda sana wokovu uliopewa na Bwana. Jaribu kuutunza, jaribu kuupalilia, jaribu kuinua huduma yako kwenye viwango hadi viwango vingine. Wacha kufurahia mahali ambapo ulipo, wacha kufurahia sehemu ambayo umefika, wacha kufurahia hapo ambapo ulipo, hiyo sio yako. Nenda katika viwango vingine ambavyo ni viwango vya juu. Hiyo level ulio nayo Viwango ulivyo. Wengine licha ya kutamani kutoka, wanatamani kuanguka. Kama huyo mama alizaa sasa usiku yeye, sasa huyo mama amepewa mtoto, sijui kama alijua. Ni kama vile unaweza pewa wokovu halafu uanze kucheza na wokovu. Ni kama huyo mama akapewa mtoto. Sasa huyo mtoto alipokuwa usiku wa manane, sasa huyu mama amejua ako na katoto, yeye anajigaragaza tu kwenye kitanda.
Haleluya! Hajui kwamba yuko na mtoto. Blanketi anarusha. Bwana Yesu asifiwe. Lazima aelewe ya kwamba yuko na mtoto. Wakati alipokuwa anajigeuza vile apendavyo, sasa lazima ajiweke katika mstari mmoja na mtoto akae mstari mwingine.
Haleluya. Hata sisi wakati tulikuwa hatujaokoka tulikuwa tunaenda tupendavyo. Unaenda unaingia hapo, unatusi huyu, unaenda kwa huyu kapa, unarudi,
Hakuna mtu anakuuliza. Lakini wakati tulipoingia kwa Mungu, tulikamatwa na Bwana, yastahili tukae kama watu wa Mungu.
Ndio huyu mama
alipojua ya kwamba yuko na mtoto,
alianza kujifinyilia kwenye kitanda, analala, anajiwekea blanketi, anajua mtoto yuko pale. Akijitoa blanketi anatoa vizuri, anakunja, anaona katoto, anakatoa nako kichwa, anaweka huko, anaangalia, je, aisee, uko mzima? Thank you very much. Nyonya kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Na huyu hana habari hata ya kupea mtoto, hana habari ya kupea mtoto maziwa. Yeye yani yeye akijizungusha, anajizungusha pwa.
Alaikimurukali abondo yorubaru.
Haleluya.
Ona nesuye iko agaisuri bakakuma kana kana tigakubuka. Oi.
Kwesa. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto alishakuwa chapati, maana huyu mama alijizungusha bila kujua ya kwamba yuko na mtoto. Akipenda kukaa
anakalia hata mtoto.
Popote apendapo anakaa, haangalii kwamba yuko na mtoto ama hana mtoto. Yeye ni kuzunguka tu, anazunguka tu, akipenda kuweka tu anaweka tu. Haleluya.
Utawekaje bwana? Utarushaje mguu na mtoto wako? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama ni kuzunguka, yani anazunguka, sio kuzunguka, yani anajirusha. Unasikia hapo? Hapo sasa unajua nataka asonge kwenda pale.
Haleluya. Lazima ujue mahali ulipo ni wapi. Wakati umeokoka, lazima uwe na mipaka ya wokovu. Kama hujaokoka, uwe na mipaka ambayo haijaokoka. Bwana asifiwe.
Yaani huyu mama amezaa, yuko na mtoto, bado anafanya yale ambayo alikuwa akifanya na mtoto. Hata kana kayo roneka kana akabokiri. Maana hakukanyonyesha kwa sababu hiyo ni yangu naweka. Inaweza kuwa hakukanyonyesha kwa sababu hakujua maana ya mtoto. Na mtu ambaye hajui maana ya wokovu, hata ukimpa wokovu atauchezea. Bwana Yesu asifiwe. Utampa wokovu lakini atauchezea. Sasa hapa
Mimi hapa saizi, mimi hapa nichukue mtu mmoja hapa nimwambie, wewe nataka saa hizi uchukue hii damu ukunywe, ama mimi mtu aniletea niambie hii damu ninakupa, nataka ukunywe. Baada ya kukunywa nyingine uchimwagilie, baada ya kuchimwagilia na huyu mwingine umdunge kisu afanane na wewe. Mimi nitaweza kufanya? Siwezi, maana sijazoea. Hata huyo mama alipewa kitu ambacho haelewi, angeachwa. Wapendwa, kile ulichopewa na Bwana ukishikilie na nguvu na mikono yako miwili. Acha kubabaika, acha kuangalia hapa na hapa, acha kutetemeka, maana Mungu amekupea. Ukishikilia na Mungu hatakuachilia. Biblia inasema ulipewa, lazima utunze ulichokipewa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ulipewa huduma na Mungu, ukalala, shetani akakutoa au akakuiba. Unaweza kuwa umepewa na Mungu huduma, ukalala, shetani akakutoa ama akakuiba, ukabaki na maneno. Sasa wewe ni kutembea, lakini sio wewe, ni wale wa huko. Sasa wale wa huko wanatembea, pasta mbaya. Unajua pasta ni mbaya sana. Unajua kiongozi sijui nani ni mbaya sana. Kiongozi wa kina mama ndio huyu. Unaona mama kanisa sijui nini wamenifanyaje mimi sio hivyo. Ulilala, shetani amechukua kipawa, sasa unatembea na maneno. Unatembea na kale katoto ambacho kalikufa. Bwana asifiwe. Huyu mama alikuwa anaongea na maiti kuwa anyonye, kumbe ameshakufa. Haleluya. Wewe uone mtu ambaye hana habari kabisa na kitu ambacho alipewa. Yaani huyu mama na nimwite nani? Unawezaje kuita maiti anyonye? Yaani hata uangalie kwanza kama kanafanya hivi. Hana habari. Unajua ni kwa nini? Kuna watu ambao hiyo nimesikia Roho wa Bwana ananiambia ashika tu. Sawa, nashukuru kwa hiyo. Huyu mama alikuwa anaongea na maiti ambayo imeshakufa. Ni wakati wa kuomba Mungu arejeshe mtoto ule aliyekufa ndani yako awe hai tena. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kumwambia Bwana arejeshe mtoto wako aliyekufa awe hai tena. Watu wa Bwana wameuliana, watu wa Bwana kuna mambo yamekufa ndani yao, hawaelewi watafanya namna gani. Hata wengine hawajui kama yamekufa, hawajui, wanaona wako sawa, lakini kuna vitu ambavyo vimekufa ndani yao. Lakini ukimuuliza, mbona hufanyi vizuri? Na mtafanya tu, unajua niko vile tu niliona nikaona, unajua, wacha nikwambie, anakutungia mistari. Unajua kama siku ile, unajua ile siku ambayo mama hivyo ni tulikutana huko, aliniambia vizuri sana kuhusu ile maneno, nikaona tu wacha tu afanye wakati huo. Kuna wakati wangu nakuja. Utakuja lini? Utasubiri mpaka utakufa kabla hujaona wakati wako, bado ulikuja ukacheze. Bwana asifiwe. Najua nataka nikiwa kama pastor, sasa nikiwa na umri kama wa pastor, nikifanya yaani uchungaji, nikiwa kama umri ule wa pastor, mimi nitamzidi. Nakwambia ukweli, hakuna kitu kama hicho, yako imelala. Bwana Yesu asifiwe. Yako ilishatolewa, sasa umebaki na maneno ndio unatembea nayo. Acha kutembea.
Neno Bwana, tembea na neno. Na watu wa Mungu wamekuwa hivyo, ila sio hapa. Lakini watu wa Mungu wamekuwa na tabia kama hiyo, anatembea na maneno, anaharibu ushuhuda wa Mungu, anaharibu ushuhuda wa wengine, anatembea na maneno ya wengine, lakini yake imemshinda. Haleluya. Sasa huyu mama anaenda kuongea na maiti. Yaani ngakino ngakira kutuno wokimona tokumahanga kuhecha. Wenu tukiwa hata numuone alengi hata hayo na kama hayo bere bado na kama kuyo bere kurusa akwe. Oe daboka kakumaha. Kwa hivyo ni wakati wako wa kumwambia Bwana akuonekanie, ni kumwambia Bwana akuondolee. Sasa hapo ndio tunaona ya kwamba huyu mama alikuwa na nini? Alikuwa anamuita Mungu kwa midomo yenyewe. Ndiyo tunasoma tunamaliza Mathayo 8:11. Tusiwe watu wa kumuita Mungu kwa midomo, tuwe watu wa kufanya. Tusiwe watu wa kuchekesha wengine, watu wa kuigiza. Iweni watu wa kufanya matendo ya kimungu, ili watu waone huyu mtu kweli ameokoka. Kanisani niko mzuri kuongea, kanisani niko sawa kuongea, lakini nje tena mimi ni mzuri sana. Na wako makanisani ndio viongozi. Ndio viongozi. Akwenya sana. Kwa kuita bana, lakini na kwenya. Kanisa mwale isiko harawikine wembe. Ne wamanye keini. Mugako hene muro hene, isiko hene mkungu hene. Ako mkungu na itire. Kwa hiyo kwa ichue kwa makanisa. Mathayo 8
Mathayo
11.
8:11 inasema, nami nawaambieni
Nami ninawaambia
ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi,
wengi watakuja kutoka mashariki, baraache kukuri kitani changu
nao wataketi pamoja na Ibrahimu
mbaraika hamwe
na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni.
na
12. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Bwana asifiwe. Mbalika hamwe na Ibrahimu, paikale muhami, paikale muntu mali kumwitulia, watakaa pamoja na wokovu, lakini siku ya mwisho kutakuwepo kusiaga meno na kulia. Haleluya. Kuna watu watakaa katika nyumba ya Mungu, kuna watu watashangilia, kuna watu watasema ninaye Mungu, mimi ndiye ninamjua, lakini mwisho watalia na kuomboleza. Wapendwa, usione ya kwamba mlikuwa naye, ikifika siku ya mwisho utaweza situkia ya kwamba hakuenda, na kumbe alikuwa ni mtu hodari, mhubiri na mwimbaji mzuri, lakini mbinguni hakukanyaga kwa sababu aliua mtoto. Biblia inasema ya kwamba kwenda chini kuna mahali ambapo inatamka, kuna mambo mazuri ambayo inasema, kuna mahali ambapo inasema watakuwepo wawili, lakini mmoja atanyakuliwa, mwingine atabaki. Wacha nikwambie, weka bidii kwa Mungu, wewe muite Bwana, wacha kuangalia mwenzako, na wakati mwenzako Kutakuweko kusaga meno na kulia. Wapendwa, tupeleke habari njema kwa watu wengine, tupeleke kazi ya Mungu, tupeleke injili, tusipeleke mainjili, tusipeleke maneno. Biblia inasema kuna kulia na kusiaga meno. Kulia haionyeshi kwamba wewe ulikuwa na ngazi gani. Hata kama ulikuwa na ngazi ya juu, pasipo kutenda mapenzi ya Mungu, kilio kinakusubiri. Hata kama ulikuwa wapi, kilio kinakusubiri. Hata kama ulikuwa na cheo gani, kilio kinakusubiri. Bora tu ukamilike kwa Mungu. Tunataka tumuite Mungu ili wakati Bwana anapokumbuka wengine, nasi atukumbuke. Tusiwe watu wa kuua watoto, tuwe watu wa kukuza watoto. Taka tumworship Bwana, umwambie Mungu, naomba akane karaka kararoroma tata kabe numweka kawanze wiki kumonyamonya nanyora abana baboncha lakini no kwingosa bandi bwano nawanze kunonoka. Kuna vitu Bwana anataka kujipusha ndani ya mtu. Kuna vitu Bwana anataka ajipushe ndani ya mtu. Kama wewe hauoni ni vitu gani, wewe mwachie mwingine anaviona. Kuna mahali ambapo shetani amefinyilia mpaka hiyo kitu imekonda, lakini Mungu anataka aondoe ufinyilifu na hako katoto kanone. Simama juu kwa miguu yako. Mpendwa, wakati tunapomwita Bwana, kuna kitu nasikia nikwambie. Ikifika wakati wa kuomba, kama unahitaji tuombe, tunaomba kwa safari moja, sio tunaombea huyu, huyu anaenda, mwingine anakuja, akienda mwingine anakuja. Tunataka kuua hizo nguvu za shetani kimoja, mara moja. Oh yes. Asante Bwana. Baba, nimeshuka. Tunataka tusalende mbele za Bwana. Mwambie Mungu atengeneze huyu mtoto wako ambaye uko naye, kitu ambacho kiko ndani yako. Mwambie Bwana akiboreshe, mwambie Bwana akichonge, mwambie Bwana akiinue. Kuna kitu ambacho shetani